Ukihudumia kwenye uchumba, tegemea kukosa ndoa. Ukifanya tendo kwenye uchumba, tegemea kukosa ndoa. Ukijimwaga na kujiachia hata kote kote bila kuzingatia utaratibu, utakosa mahusiano. Ukiwa ni mtu ambaye unaongea sana, ni mbea, unalazimisha sana, unalaumu sana, utakosa uchumba, utakosa na ndoa. Lakini pia ukiwa ni mtu ambaye una wivu sana kwa mpenzi wako, utakosa uchumba na utakosa ndoa. Ukiwa ni mhitaji sana, utakosa uchumba, utakosa ndoa. Kwa hiyo muda mwingine lazima ifikie hatua usiwe ni mtu ambaye unavuka mpaka kama maji, unavuka, unakwepa baadhi ya kanuni, unakwepa baadhi ya taratibu, kitu ambacho kimekuwa ni chanzo cha majanga ya mahusiano mengi. Ni kweli unampenda, lakini kumlilia si